Ziko sheria za maadili ambazo Mungu alimpa Musa katika mlima Sinai. Zinapatikana katika kitabu cha Kutoka. Sheria hizi ni amri 10 za Mungu.
Kwa nini kuna amri 10 za Mungu?
Kiufupi, lengo ni kudhibiti tabia za binadamu, kuweka mipaka ya maadili na kuwasaidia watu kuishi maisha ya amani, upendo na heshima kwa wenzao.
Lakini unakubali kwa sasa binadamu wamekuwa na tabia za ajabu.
Ni kweli, lakini inapaswa wewe umtafute Mungu wako mwenyewe, maana huwezi jua siku wala saa.
Amri ya kwanza inasema usiabudu miungu mingine ila mimi. Hii amri watu wengi wanashindwa kuielewa na wanajikuta wanakuwa watumwa katika makanisa.
Makanisa mengi wanaongozwa na nguvu za shetani. Hivyo wewe kama muumini inahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wachungaji wengi ni mawakala wa shetani.
Sasa tutawajuaje wachungaji ambao ni mawakala wa shetani?
Jitahidi ununue nyanya nzuri, halafu wahi kurudi.
Sawa mama mdogo, halafu kipi sasa kuhusu ile swala langu?
Swala gani? Au lile la afisa usafirishaji?
Ndiyo mama mdogo, mi natamani aje nimtambulishe mumfahamu.
Kamila, usije ukatuaibisha na huyo mtu wako. Ni kweli kazi yake ni afisa usafirishaji?
Ndiyo mama mdogo, hivyo ndivyo alivyoniambia ndo kazi yake.
Basi sawa, ukirudi sokoni tutaongea.
Haya mama mdogo.
Haya bada.
Shikamoo.
Marahaba. Mbona una hasira sana? Mbona una hasira kiasi hicho? Wewe binti unaonekana jeuri eh? Haya, naomba pesa yangu.
Mzee wangu, mi pesa bado sijapata.
Sawa. Unajua umenibadilisha dunia. Unajua Kamila, wewe ni mwanamke mzuri sana.
Yeah. Mimi ni mzuri ndo maana hata umevutiwa na mimi. Lakini sasa uzuri wangu usikufanye wewe ukakosa kuniamini.
Kwa hiyo unakuja lini nyumbani?
Siku tutakayofunga harusi yetu ndo nitakuja nyumbani kwako.
Ah, sawa.
Tunsia, hivi usipokunywa maji ndani ya mwaka mmoja itakuwaje?
Nakufa.
Maisha bila kuwa na Yesu ni sawasawa na kufungiwa na simba katika chumba kimoja. Yesu Kristo ndiye njia na uzima kwenye maisha ya mwanadamu.
Unajua mchungaji, kuna wakati natamanigi kabisa kumpokea Yesu, lakini nikijiangalia kwenye maisha yangu kuna vitu nitavimisa. Ukiniangalia vizuri, mimi ni mwanamke ambaye napenda sana bata, napenda pombe, napenda starehe. Kwa hiyo Yesu, hivyo vitu mimi nitavipata?
Kwa Yesu kuna kila kitu. Kwa kumjua Yesu mwanadamu hupata kutambua kusudi na jinsi ya kuishi katika maisha ambayo yanampendeza Mungu.
Kama hivyo vitu vipo, mimi mmenipata. Tena nitahakikisha kabisa nakuwa mfuasi mzuri sana. Ila kama hivi vitu vyote nilivyokutajia huko kwa Yesu wenu havipo, mmenikosa.
Tuse, hivi unajua kuwa pombe ni hatari kwenye maisha yako?
Najua ni hatari, lakini sio kivile.
Na je, unajua kuwa kuna dhambi?
Mchungaji, sisi binadamu wote tumezaliwa katika dhambi. Sasa iweje niogope dhambi?
Dhambi huvunja uhusiano baina ya mwanadamu na Mungu. Na hiyo ndio sababu kubwa inayotusababishia tuiogope dhambi, kwa sababu bila Mungu hakuna maisha ya kweli.
Sasa haya ni mazingira ya mtaani kwetu, afu mimi sitaki watu wajue kama wanione kama niko na wewe.
Ni sawa. Ila unajua mimi sijaridhika kabisa na majibu yako. Kamila, kwa nini usipange muda ili tukae tuzungumze?
Jipe muda basi, tafakari. Mi sio sawa kuja nyumbani kwako wakati hata nyumbani hawakujui.
Mimi nakuelewa sana, sio kama sikuelewi. Mimi nyumbani nitafika tu. Unajua Kamila, kila jambo lina wakati wake. Mimi sijakataa kuja nyumbani, nitakuja tu nyumbani.
We njoo kwanza, alafu mengine tutaongea, tutazungumza. Njoo kwanza ujitambulishe, alafu mengine hayo tutazungumza. Sawa?
Sawa. Kwa nini unaondoka?
Anaenda. Bye.